Kai amemwaga Zuu kuwa anaenda kufuatilia hati ya nyumba kwa lengo zuri la kumkabidhi Kendi nyumba ili wao punde tu baada ya kuoana kama mke na mume waanze maisha mapya. Muda huo Kendi amefunga safari mguu mmoja mguu pili aende nyumbani kwa mama yake kuomba msamaha, huku dada Masozi akimsihi atangulie halafu yeye atafuata. Kwa nini dada Masozi aseme anafuata peke yake? Je, mme wake aka Mr. Ndevu za Mbuzi yupo wapi? Kibaya zaidi, Bibi Zuu anataka kuja nyumbani kwa Kai ili kumchukua Zuu. Muda huo Kai ameshaondoka. Je, Bibi Zuu atashindwa kuyeyuka na Zuu halafu Kai akakosa vyote? Yaani Kai atakosa mke lakini bado atakosa na mali zake. Upande wa mke wa Chiko kaambiwa ni yeye kutumia akili huku akidai jibu la mwisho kutoka kwa mumewe. Je, anampenda nani kati ya huyu mwanamke ambaye amemjaza mimba na yeye mke halali wa ndoa ambaye anahisiwa kuwa ni mgumba? Jamani, hii movie ni tamu sana, asikueleze mtu. Perfect. Je, kwenye next episode ni yapi ambayo yanakuja kutokea? Kwanza ngoja nikonoe ubongo, tuanzie hapa. Najiuliza maswali nakosa majibu. Je, mpenzi wake Masozi aka Mr. Ndevu za Mbuzi yupo wapi? Hauoni kama huo ni mtego? Yaani dhumuni la Kai ni kumwachia Kendi nyumba aishi kwa amani, halafu Kendi anataka kuuza. Muda huo mpenzi wake Ndevu za Mbuzi haonekani. Patamu hapo. Na kabla sijakupasha akili zaidi ni kujuze mambo mawili. Unakumbuka siku kama tatu zimepita nilikwambia kuwa ile hati ya nyumba lazima iwe original, na ili movie inoge lazima mambo yawe hivyo, na hata kwenye comments kuna watu niliwajuza hivyo hivyo. Tena nikasema hivi, wahifadhi hayo mambo akilini, yatakuja kuwasaidia hapo baadaye. Isitoshe, wengi wenu mkashusha hoja kwamba sahihi ama sign ya Kai ndio mwamuzi wa kila kitu. Sasa naomba nikupe jambo jipya ambalo litakupa picha kubwa ya Kendi kudundia pua. Ipo hivi. Hapo awali Kendi alimkabidhi hati ya nyumba mpenzi wake na Masozi ambaye ni Mr. Ndevu za Mbuzi akiwa kama master plan wa kila kitu. Sasa hati ya nyumba ina jina la kiume, maana yake kama Kendi anaenda kuuza nyumba hiyo ama kuweka bondi, huyu mpenzi wake Masozi lazima atajifanya kuwa ndiye mume, maana si jina la kiume lipo kwenye hati ya nyumba. Hivyo utiaji wa sahihi ama sign utakuwa mwepesi sana kwa sababu mmewe atakuwepo ambaye nani? Ni mpenzi wake na Masozi, Mr. Ndevu za Mbuzi. Nadhani hapo umeelewa eh? Sasa jambo ninalotaka nikujuze na likupe mshangao mkubwa ni kwamba dada Masozi anaweza chukua nafasi ya Kendi kama mke wa jina ambalo lipo kwenye hati ya nyumba, alafu mpenzi wake Ndevu za Mbuzi akawa kama Kai ambaye ndiye mme wa Kendi, na hatimaye wakaweka bondi nyumba na sahihi wakachora na kutokomea na mkopo wa pesa kusikojulikana. Je, mpaka hapo akili haijanoreka na Kendi hajadundia pua, kimeshamramba? Hivyo kama Kai akaenda nyumbani kwa Masozi na asiwakute, anaweza kurudi nyumbani ama kupiga simu na simu ya Kendi ikawa na mambo matatu. Moja, inaweza isipatikane. Pili, anaweza asipokee. Tatu, anaweza kuikata ama akaifunga na asipatikane kabisa. Au kama Kai akamkuta Masozi pale nyumbani, basi anaweza elekezwa ni wapi alipo Kendi kwa muda huo, ili kama mpango wa Masozi na mpenzi wake Ndevu za Mbuzi ni kuweza kumtapeli Kendi uweze kutimia haraka iwezekanavyo. Yaani kipindi Kai anaenda kwa mama Kendi kufuata hati hizo, ndio muda ambao Masozi na mpenzi wake Ndevu za Mbuzi wanaweka bondi ya nyumba na kugonga sahihi, kisha wanapotea. Na kibaya zaidi, Bibi Zuu amesema anataka aende akamtafute Zuu kule nyumbani kwa Kai, na sisi tunafahamu kabisa kwamba Malaika ametumia ujanja wa kuweza kudanganya ili kumwacha Zuu apate kile ambacho anakitaka, yaani apate furaha yake, ili hata kama akirudi kwa bibi awe sawa kiakili na kimwili, maana huduma zote zinapatikana kwa Kai. Sasa kama Kai akitoka kwa Masozi au akawa ameenda kwa mama yake na Kendi akamkuta huko, hakiwezi kuumana, maana msamaha wake unaweza ingiwa na wadudu na kinaenda kumramba, kwa sababu Kai atafika na hoja ya kutaka hati ya nyumba, huku Kendi akiomba msamaha, mambo yakae sawa. Tayari huko ameshafanya uharibifu, anakuja kujisafisha kwa mama yake ili aendelee na uharibifu mwingine. Safi, hiyo ni prediction review ya kwanza na ya pili. Then prediction review ya tatu, mke wa Chiko amepewa chaguo na yeye katoa chaguo. Mke wa Chiko akasema anaomba Chiko atamke, je, ni nani anampenda kati ya mkewe wa ndoa na yule asiye wa ndoa na akampatia mimba?
Halafu wifi mtu akasema hivi, na wewe lazima utumie akili, huku wifi yake akiwa shabiki mkubwa wa ujinga wa Chiko kuweza kumpatia mimba mwanamke mwingine ikiwa hajui kwamba ile mimba sio ya kwake. Hapo ni patamu sana. Sasa nafikiri kwamba kama Chiko akafikishiwa taarifa hizo, moja kwa moja ataamua kumwambia mke, amini mke wake, sikupendi kwa maana hujaweza kunizalia. Sasa mimi Timothy, na mimi nataka hapo hapo kwamba ili mke wa Chiko aweze kuwa salama lazima aondoke hapo nyumbani na kufanya maamuzi mengine ili tuone je, hawezi kunasa katoto kwenye tumbo. Na kama akipata mume mwingine na akajaziwa mimba, tayari tunajua kabisa Chiko kinaenda kumramba. Na wakati tunangoja hayo yajiri, ndio muda sahihi wa Chiko kuja kuangukia kwenye mkaa wa moto na hatimaye ndevu zote ziungue. Fantastic. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matokeo ambayo huenda yanakuja ama yatakuja kutokea kwenye next episode ya House Girl series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Just relax. Unachostahili kuzingatia mpaka sasa ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Busati TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction review zetu. Nasema hivyo kwa sababu kama ni mgeni na Kibox Media na ni mgeni pia na House Girl series, nina hakika ukifuata maelekezo ambayo nimekupa utapata mwanga mkubwa sana, kwa sababu waliopo hapa wana enjoy mno. Na kwa kuwa dhumuni la Kibox Media kukusafisha pamoja na kukunoa ubongo, basi kaa karibu yangu nikupe mambo safi kabisa. Yaani shida ya Kendi ipo kwenye mambo mawili. Moja, jina lake halisi ni Shida na haoni kama anapitia shida. Jambo la pili ni mchafu wa kimwili na bado anajihisi yupo sawa na mpasuo wake mkubwa kama zizi la ng'ombe. Sasa kwa mujibu wa safari zote hizo, Kendi hajawahi kuoga hapo alipo, hata nzi akimsogelea anaweza akazimia, halafu kwa bahati mbaya kama sio kuzimia anaweza asizinduke huyu nzi na akafariki. Usicheke kwa sababu na kuchekesha, hapana, ila mwanamke usafi ni desturi yako. Kumbuka kwamba wewe ni pambo la nyumba, ndiyo maana mwanaume anakuja kukuoa akiamini ndani kwake kutakuwa sawa, kiasi ambacho hata kama akiondoka kwenda kutafuta hela kazini au mtaani, anarudi nyumbani ama akarudi nyumbani akiwa amechoka, utampatia huduma safi ikiwemo maji ya kuoga ya vuguvugu, aoge apooze mwili, then atakupetipeti kama mwanamke wake, kisha miajenge kama familia. Sasa ukiwa mchafu kama Kendi unakuwaje? Mwanamke huwa hawi hivyo. Muda huo nazidi kupata maumivu makali ambayo mke wa Chiko anapitia. Hakika natamani nimpe msaada walau nimfariji, lakini inashindikana. Ila Chiko kitakavyoanza kumramba atanikumbuka mpaka na Timothy. Then upeo wa akili za Zuu na utashi wake katika kuwaza mema pasipo vita ni jambo la kuigwa sana. Wanawake mjifunze kitu, hasa wale waliopo kwenye ndoa zenye mitala na zina ugomvi mzito kila kukicha. Salia na Kibox Media kwa kazi safi zenye kukunoa ubongo, bila kusahau nijuze, unadhani Shida haendi kupitia shida huko anakokwenda zaidi ya sasa? Na je, Bibi Zuu atashindwa kuyeyuka na Zuu hapo nyumbani kwa Kai, amrudishe nyumbani na kisha kuipanga safari ya kurudi Mbeya kijijini? Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kukujibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi hufutwa mara moja, maana itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.